بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi na wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, leo tunaendelea kuangazia juu ya fani ya historia tukiwa katika mada za kidato cha pili na tukiwa tunaangazia juu ya hali ilivyokuwa katika karne ya sita, katika karne ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa. Tuliona kwamba dunia ilikuwa imejawa na ujinga na ujahili, watu wakiwa wamezama katika ushirikina, na hata wale waliokuwa wanasema wanafuata kitabu cha Mwenyezi Mungu bado nao walikuwa ndani ya imani yao wameingiza na ushirikina, ambao ushirikina huo ni ule wa kumfanya ama Uzair ni mwana wa Mungu kwa wale waliokuwa wanafuata dini ya Kiyahudi, na Masihi Isa bin Maryam au Yesu naye alifanywa kwamba ni mwana wa Mungu. Kipindi hicho ndicho kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa, na alizaliwa katika mwaka wa Tembo, mwaka ambao Mfalme Abraha alikusudia kwenda kuivunja Al-Kaaba, lakini alishindwa kutokana na Mwenyezi Mungu kuilinda nyumba yake. Hayo tutakuja, tumesema yanayohusiana na nyumba hiyo kulindwa, tutakuja yaona wakati tutakapokuwa tunasoma Qur'ani kwenye fani ya Qur'ani katika sura zilizochaguliwa, Surati Fili. Sasa leo tuanze kutazama mazingira halisi ya alimokulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, napo ni katika mji wa Maka. Zamani mji huu wa Maka ulikuwa ukiitwa Bakka, ndipo mahali ambapo amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliyeuanzisha mji huu wa Maka ni si mwingine bali ni Nabii Ibrahim alaihi salam. Nabii Ibrahim alaihi salam atakumbukwa kwamba ni baba wa watoto wawili, wa kwanza akiwa ni Ishaka na wa pili akiwa ni Ismail, kila mmoja akiwa na mama yake tofauti. Ishaka ndiye ambaye ulikuja uzao wake ukaendelea mpaka wakazaliwa Yakub. Yakubu akamzaa Nabii Yusuf ambaye tuliona kwamba ndio walipelekea wakahamia Misri, na akaja Nabii Musa alayhi salam kuja kuwakomboa huko Misri na kuwarudisha katika nchi walioahidiwa ambayo ni Palestina. Ujio huo umeendelea mpaka tukakuta Nabii Isa alayhi salam ambaye ni sehemu ya uzao huo, kwa upande wa mama yake ni sehemu ya uzao huo mpaka kwa Nabii Ishaka alayhi salam. Sasa upande wa pili, mtoto wa pili wa Nabii Ibrahimu alayhi salam ambaye ni Ismail, yeye alikuja na baba yake Nabii Ibrahim mpaka Maka, wakati huo akiwa bado mdogo, na alipokuwa wakaamrishwa wajenge Al-Kaaba, na katika kujenga Al-Kaaba ilipomalizika akaamrishwa aite watu kwa ajili ya hija, na hapa tunaambiwa Nabii Ibrahimu alayhi salam aliomba dua. Dua aliyoomba baada ya kuita watu kwa ajili ya hija, aliomba dua ifuatayo kwamba ambayo tunafahamishwa sura ya 14 aya 37 na sura ya 22 aya 27, kwamba aliomba dua Mwenyezi Mungu ajalie familia yake ikae hapo na watu waje kuishi hapo. Kwa hiyo kuanzishwa kwa mji wa Maka unatokana na dua pia ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Ni upi utukufu wa mji wa Maka? Utukufu wa mji wa Maka unatokana na nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatufahamisha hilo katika sura ya 3 aya 96 pale aliposema, na kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu ni ile ya Makka, yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
Mji huu wa Maka una majina mengi kama nilivyosema, nyingine ni Bakka, lakini wengine pia unaitwa Ummul Qura. Lakini jina jingine la mji huu wa Maka ni Albaladil Amin, na Alkaaba pia imeitwa Baitul Atiq. Baitul Atiq. Hii sura 22 aya 29. Sasa nani wakazi wa Maka? Wakazi wa Maka tunaambiwa ni kabila la Quraish, na hii kabila la Quraish huanzia kwa Nabii Ismail alayhi salam, mmoja wa mababu wa kale wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fihr bin Malik ibn Kinana, ambaye jina lake la utani linaitwa Quraish. Kwa hiyo jina la Quraish ni jina la utani la babu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam anayeitwa Fihr bin Malik bin Kinana. Watu hawa au kabila hili la Quraish walikuwa na dhima ya kusafisha, kulinda na kutoa huduma kwa mahujaji. Hili lilipewa hadhi mbele ya makabila mengine ya Waarabu ili kuwafanya Makuraishi waendelee na safari zao za kusini kwenda Yemen na wakati wa kaskazi kwenda Sham, basi na wamwabudu bwana wa nyumba hii Al-Kaaba, ambaye anawalisha wakati Waarabu wenzao wamo katika njaa na anawapa amani wakati wenzi wao wamo katika hofu. Hii sura ya 106 aya ya kwanza hadi ya 4. Mwenyezi Mungu anasema liila fi Quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kwa hiyo aya hii inatukumbusha juu ya kabila hili kwamba walikuwa ni wafanyabiashara wakiwa wanaenda Sham wakati wa kaskazi, na wakiwa wanaenda Yemen wakati wa kusi, pepo hizi za kusi na kaskazi, ili wakiendelea kufanya biashara na huku wakielekezwa kwa wamwabudu mwenye Mola wa nyumba ile ya Al-Kaaba ambaye anawalisha na vile vile anawapa amani wakati baada ya hofu yao. Kwa hiyo kabila la Quraysh tunaliona linahusika sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu tuangalie nasaba na makazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam anatokana na kabila la Quraysh, ambaye Quraysh nimesema ni Fihr bin Malik bin Kinana, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye baba yake anaitwa Abdullah, babu yake anaitwa Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baba yake akiitwa Abdullah bin Abdul Muttalib, na huyo Abdul Muttalib naye anaitwa Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa tarehe 20 Aprili mwaka 570 AD, sawa na mwezi 12 Rabiul Awwal mwaka wa Tembo. Kwa hiyo mwaka wa Tembo, na nimesema mwaka wa Tembo ni mwaka ambao jeshi la mfalme Abraha lililokuwa limepanda tembo walikusudia kuja kuvunja Al-Kaaba, lakini walikutana na kipigo kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambacho alituma ndege, wakawa kila mmoja amebeba vijiwe na kuweza kuliangamiza jeshi hilo. Mwaka huo huo ulipotokea hilo, ndio mwaka huo huo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa. Mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Amina binti Wahab, ambao ukoo wao ni wa Zuhra, mojawapo ya koo za Quraish. Jina alilopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mama yake ni Ahmad, kama ambavyo alioteshwa na kama ilivyotabiriwa katika Torati na Injili, kama tunavyofahamishwa kwenye Qur'ani sura ya 61 aya 6, ambapo tunaambiwa kwamba Nabii Isa alayhi salam aliwaambia kwamba ni mtume kwenu nyinyi Mayahudi, lakini vile vile nawabashiria ujio wa mtume mwingine baada yangu, ambaye nyuma yangu, ambaye jina lake litaitwa Ahmad. Hiyo ni sura 61 sura Saf aya 6. Lakini babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam mzee Abdul Muttalib, yeye aliyampa jina la Muhammad ambalo maana yake ni sawasawa na Ahmad. Kabla yake jina hili halikuwahi kutumika bara Arabu yote. Yaani hakuna mtu ambaye utamkuta anaitwa Muhammad katika bara Arabu ambaye kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hili ni jina ambalo mama amempa Ahmad na babu amempa Muhammad. Hapa hatuoni baba yake akitajwa kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuzaliwa baba yake alifariki. Baba yake alifariki kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Hajazaliwa. Lakini hebu tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia yake na tabia ya Waarabu, alilelewaje? Malezi yake alikuwaje? Tunajifunza kwamba si tabia ya wanawake wa Kikuraishi kunyonyesha wana wao, bali wanachokifanya huajiri mtu wa kufanya kazi hiyo. Hivyo basi huanza kwa kuwapa wajakazi wao wanyonyeshe watoto wao, kisha ikifika msimu wa unyonyeshaji wa miji mingine wanawapa watoto hao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kunyonya kwa mjakazi Thuwaiba aliyotolewa na Abu Lahabu mpaka ulipofika msimu wa wanyonyeshaji. Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema alifiwa na baba yake kabla ya kuzaliwa na hivyo kuwa yatima, wanyonyeshaji wengi hawakumpenda. Bi Halima binti Dhuaib katika kabila la Bani Hawazin, anayetokea karibu na mji wa Taif, kuliko kurudi mtupu, aliamua kumchukua mtoto Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadi karibu na mji wa Taif kama alivyosema yalivyokuwa makazi yake. Alimnyonyesha kwa muda wa miaka 2 kama ilivyo ada, lakini aliporejea Maka, Bi Amina akamwambia arudi naye tena kwa mapatano mapya. Kwa hiyo ilipelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuishi Taif kwa muda wa miaka 4 na hivyo kuweza kujifunza kwa ufasaha kabisa lugha ya Kiarabu. Na aliporejeshwa Maka aliwekewa yaya aliyeitwa Bibaraka, mwanamke wa Kihabeshi. Alipokuwa na miaka 6, wote watatu, yani yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mama yake na huyu yaya, walienda Yathrib ambao leo hii inafahamika kama Madina, kwa lengo la kuzuru kaburi la baba yake Abdallah bin Abdul Muttalib. Kwa hiyo hapa tunajifunza kuwa kumbe baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzikwa Maka bali alizikwa Madina. Kwa hiyo walikwenda kwa ajili ya lengo la kuzuru kaburi la baba yake ili Mtume sallallahu alaihi wasallam afahamu baba yake alizikwa wapi. Walikaa mwezi mmoja huko Madina, na waliporejea Maka, kabla ya kufika njiani, mama yake alishikwa na ugonjwa wa ghafla na kufariki. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alibaki na yaya pamoja na mzee Abdul Muttalib, ambaye naye baada ya miaka 2, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ana umri wa miaka 8, huo ni mwaka 578, naye mzee Abdul Muttalib alifariki. Kwa hiyo alipofariki, malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakahamia kwa baba yake mdogo ambaye wanazaliwa baba mmoja mama mmoja, ambaye ni Abu Talib. Alienda kulelewa na baba yake mdogo, yanachukua nafasi ya mzee Abdul Muttalib. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya malezi ya Abu Talib alifanya kazi za kumsaidia, alichunga mbuzi na kondoo, alipendwa na wanafamilia kwa upole wake na uchapakazi wake, na pia elimu aliyokuwa nayo ni ya kurithishana tu. Swala la kusoma na kuandika kwa Makuraishi ilikuwa sio kipaumbele, na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunzwa kusoma wala kuandika. Na Mwenyezi Mungu analikariri hili kwa kusema katika sura ya 7 aya 158, sema e Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Allah kwenu ninyi nyote, Allah ambaye anao ufalme wa mbingu na ardhi, hapana abudiwaye kwa haki ila yeye, yeye ndiye ahuishaye na ndiye afishaye. Basi mwaminini Allah na mtume wake aliye nabii ummi, yani asiyejua kusoma wala kuandika, ambaye humwamini Allah na maneno yake, na mfuateni yeye mpate kuongoka. Kwa hiyo miongoni mwa wachache wa Maka waliojua kusoma na kuandika ni Abu Bakar na Uthman bin Affan na wengineo. Kwa hiyo hadi kipindi kijacho tutakapoanza kuangalia sasa juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuandaliwa kabla ya kupewa utume, ni mambo gani ambayo yanaonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mtume wa kubahatisha, bali alikuwa na maandalizi maalum. Tutaanza kuyaona kuanzia kipindi kijacho. Hadi kipindi hicho, ni waageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.